Ni hali halisi katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba baada ya Jaji Dr. Ntemi Kilekamajenga kutupilia mbali kesi ya madai ya fidia nambari 16 ya mwaka 2016 ya madai ya shilingi bilioni 1 na milioni 216 iliyofunguliwa na ndugu Jason Rweikiza, mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini, dhidi ya Novatus Nkwama.
Kwa jina naitwa Wakili Dastan Mjaki, nilikuwa na upande wa mshtakiwa ambao ni ndugu Novatus Rwechungura Nkwama, alikuwa akishtakiwa na mbunge ambayo ni mbunge wa Bukoba Vijijini. Shauri limetoka, tumeshinda kesi na tumeipokea kama ilivyokuja toka, haki imeonekana kutendeka na wamesema hakuna maneno yoyote ambayo yalikuwa ya kudhalilishwa aliyotoa Bwana Novatus Rwechungura Nkwama alikuwa ni mshtakiwa, kwamba hakuna maneno yoyote aliyotoka na yaliyokuwa akimdhalilisha bwana mbunge ambaye ndio mshtaki,
Mbunge gani?
mbunge ambao ni Rweikiza, ambao ni mbunge wa Bukoba Vijijini.
Singire nasingire babanyisa baitu bona babanyise aya nyina abantu bangi aya aya aya.
Tumalize kwanza hapa.
Naishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Imerudisha maadili kwenye serikali, imerudisha maadili kwa watendaji, imerudisha mahala maadili kila pahala katika vyombo mbalimbali vina ambavyo viko chini yake. Lakini pia nishukuru na utawala wa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma. Inaonekana kazi yake anaimudu, anaiweza, na majaji wote wamekaa sawa na haki imetendeka kama ilivyotendeka kwangu leo. Lakini kubwa zaidi ni mshukuru jaji aliyekalia swala hili, ambaye amelisikiliza na kulichambua, naye si mwingine ni Jaji Dr. Ntemi Kilekamajenga, ambaye ameniona mimi ni mtu huru, ni mtu safi, sina madoadoa, sina makando kando. Namshukuru, namshukuru, na Mungu amuongezee baraka katika utendaji wake, na ikibidi wakubwa wanaohusika na vyombo vya uteuzi wamuone na yeye wampandishe cheo Dr. Ntemi Kilekamajenga.
Kwa majina naitwa Jovin Rutainurwa, wakili ambaye kwa kushirikiana na wakili Dastan Mujaki tulikuwa tunamwakilisha mshtakiwa Bwana Novatus Nkwama ambaye alikuwa anashtakiwa na Bwana Jason Rweikiza, mheshimiwa mbunge wa Bukoba Vijijini.
Naliza, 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 naliza. Kabuyo.
Kwa kweli tumefurahishwa sana na maamuzi ya mahakama. Mahakama Kuu imetenda haki, imepima ushahidi uliotolewa na mleta maombi, mlalamikaji Bwana Jason, ikaona hauna msingi wowote, umeshindwa kukidhi kwenye vile vigezo vya kisheria, kitaalamu tunasema balance of probability, na kwa hivyo imetupilia mbali madai yake yote. Kwa hiyo Bwana Nkwama ambaye ni mteja wetu ameshinda kesi yake, na kwa hili tunampongeza sana. Tunaipongeza mahakama kwa kutenda haki, na tunaipongeza serikali ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kusimamia vyombo vyote viweze kutenda haki katika taifa letu. Of course, maamuzi haya yanatoa fundisho kubwa sana kwa wananchi. Kwanza, Kama unataka kufungua kesi, uhakikishe una kesi ya msingi, sio ya kutengeneza. Lakini pia uhakikishe una ushahidi, sio unaenda kusumbua na kupoteza muda wa mahakama bure. Mahakama ipo pale kwa ajili ya kutenda haki, sio kuangalia nafasi za watu na kunyanyasa watu wengine.
Naitwa Cuthbert Rutakia Mirwa Basibira, mmoja kati ya wakazi wa Bukoba Manispaa. Nilifuatilia kwa karibu kuhusu hili shtaka ama dai, na kadri mwenendo wa shtaka ulivyokuwa unakwenda imekuwa ni vile vile na ambavyo hukumu imetolewa. Mdai ameshindwa kuthibitisha kwamba kweli mdaiwa alitenda kosa hilo. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru jaji aliyekuwa anaendesha shtaka hili, Dr. Mtemi Kilekamajenga, kwa maamuzi aliyofikia hii leo na kumuona ndugu Novatus Rwechungura Nkwama hana hatia yoyote, bali alikuwa anazushiwa maneno tu na uonevu wa hali ya juu. Tunashukuru kwamba haki imetendeka, na nafikiri baada ya tukio hili huu utakuwa ni mfano kwa matukio mengine, na watu watakuwa wanajiandaa na watarudia kuwazushia mashtaka yasiyo halali watu wengine.
Ya majina.
Jamani, nanyo twalemi.
Basi. Natosha, irushe.